أعوذ بالله السميع العليم الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجليل وجهك وعظيم سلطانك. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على رسولنا محمد صلاة تخرجنا بها من ظلمات الوهم، وتكرمنا بنور الفهم، وتوضح لنا ما أشكل حتى يفهم. إنك تعلم ولا نعلم وأنت علام الغيوب. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ثم أما بعد، tunaendelea na darsa yetu ya Bulughul Maram min Adillatil Ahkam, na leo tutauanza mlango mpya unaotufundisha namna ya kuoga janaba na hukumu ya kuoga janaba. Akasema al-Imam mtunzi wa kitabu hiki Ibn Hajar, bab al-ghusl wa hukm al-junub, mlango unaotueleza namna nzuri ya kuoga kisheria na hukumu mbalimbali zenye mahusiano na janaba. Kuoga katika sheria ya Kiislamu maana yake ni isti'malu al-ma' fi jami'i al-badan ala wajhin makhsus, ni kitendo cha kutumia maji, kuyatumia kusafishia mwili mzima, lakini kwa namna maalum. Sio mtu aoge atumie maji kwenye mwili wake kwa namna anavyoona yeye. Hapana, sheria imeweka utaratibu maalumu wa matumizi ya maji wakati wa kuoga josho la janaba. Na kuoga janaba ni faradhi, ni wajibu, sio hiari kusema kwamba naweza nikaoga ama nisioge. Kuoga janaba ni wajibu kama ilivyokuja ndani ya Qur'ani, ndani ya Suratul Maida aya ya 6, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wa in kuntum junuban fatahharu, mkiwa mmepatwa na janaba, mkiwa mmetokezewa na hali ya janaba, fatahharu, mna wajibu wa kujisafisha, sio hiari. Fatahharu, hakikisheni mnaoga janaba. Na hadithi zinazoonyesha uwajibu wa janaba zipo nyingi sana. Moja kati ya hizo hadithi ni ile hadithi ambayo imepokelewa na al-Imam al-Bukhari, hadithi ya 291, na imepokelewa na al-Imam Muslim hadithi ya 348 inayosema idha jalasa baina shu'abiha al-arba, atakapokaa mwanaume katikati ya engo nne, sehemu nne, thumma jahadaha, kisha akafanya jitihada za kustarehe na mwenzake, Faqad wajaba alghuslu, hapo josho limemwajibikia, anawajibika kuoga. Kwa aya ya Suratul Maida aya 6 na hadithi hii ambayo ipo katika Sahihi al-Bukhari na ipo katika Sahihi ya Imam Muslim, hadithi hizi na aya hii, vitu hivi vinaonyesha umuhimu na uwajibu wa watu kuoga janaba. Na kwa nini hali hii isipewe jina jengine? Yaani kwa maana mtu anapotokwa na maji yale ya uzazi au anapokuwa amekutana na mwenzake, kwa nini ile hali imepewa jina janaba, haikupewa jina jengine? Wasomi wamesema liannahu yajtanibu ba'd alibadati wa amkinataha, kwa kuwa mwenye janaba anatakiwa kujitenga, kutojihusisha na baadhi ya ibada. Kwa kuwa mwenye janaba anatakiwa kutojihusisha na baadhi ya ibada, lakini vile vile kama tutakavyokuja kuona, kuna baadhi ya maeneo vile vile huyu mwenye janaba hatakiwi kuhusika kuwepo kwake katika hilo eneo, kama ambavyo tutakavyokuja kuona. Naam, hadithi ya kwanza ambayo inafungua mlango wetu wa bab al-ghusl wa hukmu al-junub ni hadithi iliyopokelewa na Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu. Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu yeye amesema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume Muhammad salawatullahi wa salamuhu alayhi, alma min alma, alma min alma, maji ni kwa sababu ya maji. Alma min alma, maji ni kwa sababu ya maji. Na hapa ndipo tunaposhauri kwamba mtu asijisomee peke yake hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam, lazima awe na mtaalamu mbobezi ambaye anazifahamu hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam aweze kumuongoza. Mtume anasema alma min alma, maji husababishwa na maji. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba alma, kuoga, sallallahu ala alhabib Muhammad, alma, kuoga janaba, min alma, kunasababishwa na mtu kutokwa na manii. Kwa maana mtu akitokwa na manii, akitokwa na yale maji ya uzazi, awe mwanaume awe, anatakiwa kuoga janaba. Ndio maana ya hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, alma min alma, kuoga josho la janaba, sababu inayopelekea kuoga ni mtu kutokwa na nini? Na manii. Rawahu Muslim, hadithi hii ameipokea al-Imam Muslim, wa asluhu fil Bukhari, lakini asili ya nasi hii ni katika Sahihi al-Bukhari, kitabu cha al-Imam al-Bukhari alayhi rahmatullah. Hapa chini ameandika akhrajahu al-Bukhari, ameandika hadithi hii al-Imam al-Bukhari katika kitabu chake namba 180. Kwa hiyo hadithi hii inatufundisha kati ya visababishi vitakavyomfanya mtu alazimike kuoga janaba ni kutokwa na nini? Na maji ya uzazi.
Hadithi hii inatufundisha nini? Wajibu wa kuoga janaba. Kuoga janaba sio hiari, ni wajibu kwa kitendo cha mtu kutokwa na manii. Lakini hadithi hii vile vile inatufundisha adabu, kwamba mtu utakiwi baada ya kutokwa na maji ya uzazi ukakaa tu ukachukulia lile jambo limepita. Unatakiwa ukafanya nini? Ukajisafishe, ukaoge. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio ulikuwa utaratibu wake, kama ilivyokuja katika pokezi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam tafa dhata yaumin ala nisai, siku moja aliwazungukia wake zake. Amepita kwa Hafsa, amepita kwa Aisha, amepita kwa Umu Salama. Tafa ala nisai, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwazungukia wake zake. Yaghtasilu inda hadhihi, anaoga kwa huyu, wa inda hadhihi, na anaoga kwa mwingine. Akimaliza kwa huyu anaoga, akitoka akienda kwa mwingine akashiriki, anafanya nini? Anaoga. Qal faqultu, mpokezi wa hadithi hii anasema nikasema, ya Rasulallah, ewe mjumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala, ala taj'aluhu ghuslan wahida? Ya Rasulallah, kwa nini usijalie baada ya mizunguko yako yote ukaoga mara moja? Qal, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, hadha azka wa atyab wa athhar. Kitendo cha kumaliza raundi au mechi na mke na kuoga na kwenda kwa mwingine, ukamaliza ukaoga, ukaenda kwa mwingine ukamaliza ukaoga, hadha azka, hili ni jambo ambalo linaleta utakaso, linautakasa mwili. Wa atyab, na ni jambo linalopendeza zuri. Wa athhar, na ni jambo ambalo linaonyesha usafi. Sawa sawa. Naam. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na kawaida ya kuzungukia wake zake. Sisi leo la haula lana wala quwwa illa billah. Sheikh wangu vipi? Tunaweza? Mtume alikuwa na wangapi baada ya vifo vya wake zake wawili? Alikuwa amebakia wangapi? 9. Mtume alikuwa anazunguka sallallahu alaihi Muhammad, na akimaliza anaoga, akimaliza anaoga. Akamwambia, ya Rasulullah, ala tajaluhu ghuslan wahida? Rasulullah, kwa nini usingeoga mara moja? Dhalika azka wa atyab wa athhar. Kwa hiyo ni vizuri baada ya kukutana na mwenzako ukafanya nini? Ukaoga. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Naam, hiyo ilikuwa hadithi ya kwanza. Lakini katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alayhi wasallam anaonyesha sababu kwamba mtu akioga baada ya kumaliza awamu ya kwanza ya tendo na mwenzake, akioga, kuoga kuna faida gani? Sallallahu alaihi Muhammad. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema fa innahu anshatu lil'aud, yani kitendo cha kuoga kina uactivate mwili, kina uactivate, kinauamsha mwili. Mwili unakuwa katika hali ya kuwa tayari kuendelea na awamu inayokuja. Kwa ni vizuri baada ya awamu kufanya nini? Kuoga, alafu baada ya kuoga unaendelea na awamu nyingine. Haya ni maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Rawahu Ibn Khuzaima, hadithi hii ameipokea al-Imam Ibn Khuzaima wa Ibn Hibban, na al-Imam Ibn Hibban kapokea pokezi hili, wal Hakim, na al-Imam al-Hakim katika Mustadrak yake amepokea Pokezi hili mujalladi wa pili ukurasa wa 333. Kwa hiyo fataamimul ghusli bilma ashaddu nashatan wa quwwa, kueneza mwili wote kwa maji ni jambo ambalo linaupa mwili nguvu na linauandaa mwili kujiandaa na awamu inayofuatia. Lakini wa asafa leo mtu akishamaliza ndo anachukua na shuka sallallahu alaihi Muhammad, anachukua na shuka. Ukishamaliza fanya nini? Katika jumla ya mambo yanayoongeza nguvu, sawa sawa, ni kuoga baada ya tendo. Na zipo riwaya ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema baada ya tendo inashauriwa mtu kuchukua udhu. Baada ya kumaliza tendo inashauriwa mtu kuchukua udhu. Hili najua litakuwa lina maswali, sawa sawa. Naam. Kwa hiyo katika riwaya hii ukimaliza oga. Mtume anasema fa innahu anshatu lilauda, hili linaamsha, kwa sababu baada ya kumaliza mwili unakuwa umeingiwa na nini? Na alkhumul wa dhaf, udhaifu na kuchoka, sawa sawa. Na hata madaktari vile vile wamethibitisha ya kuwa mtu anapooga baada ya kumaliza awamu ya kwanza, yale maji anayoyaoga yale yanachangia kwa kiwango kikubwa katika kuimarisha mzunguko wa damu, kuimarisha mzunguko wa nini? Wa damu. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Kwa tufanyie kazi ushauri huu. Tukimaliza hatua ya kwanza, kabla ya hatua ya pili tuchukue udhu, tufanye nini? Tuoge kama alivyotuelekeza Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Wa an Abi Huraira, hadithi ya pili katika mlango huu, kutoka kwa Abi Huraira radhiyallahu anhu, Mwenyezi Mungu amridhie. Qal Abu Huraira amesema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, idha jalasa baina shu'abiha al-arba' thumma jahadaha faqad wajaba al-ghusl, atakapokaa mwanaume katikati ya kona nne za mke wake. Kona nne tunamaanisha mikono miwili na miguu miwili, na hii mimbabil ghalibia, yani mara nyingi hii inakuwa ni hali ya imezoeleka kona nne, sawa sawa. Lakini wakati mwingine kuna namna nyingine tofauti na kuwa katikati ya kona nne, kuna namna nyingine. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam ametumia mfano huu katika sura ya ile hali ya kawaida, sawa sawa. Thumma jahadaha, Mtume sallallahu alaihi wasallam kisha akawa anajituma, sawa sawa, anashiriki na yule mke wake, zile movement, ile michakato ile ya kushiriki. Thumma jahadaha faqad wajaba al-ghusl, kwa kitendo hichi cha kujihusisha na ule mchakato wa tendo, pale anakuwa amewajibikiwa na kuoga nini? Janaba. Nafikiri hadithi imeeleweka. Na katika pokezi jingine mtu anaweza akasema kwamba mtu anaweza akawa yupo katikati ya kona nne, lakini asiwe akawa ameweka panga katika ala, akawa yupo katikati ya kona nne, lakini panga likawa nje ya nini? Ya ala. Kuna hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inayosema wa alzaqa alkhitana bilkhitan, wa alzaqa alkhitana bilkhitan, na khitan ikakutana na khitan, kwa maana panga likakutana na Ala. Sawa sawa. Ehe, hapa faqad wajaba alghusl, kitendo hichi peke yake kimemfanya yule muhusika mwanaume au mwanamke kuwajibikiwa na kuoga. Na hadithi hii inakuja kutoa maelezo ya ziada, na baadhi ya wasomi wakasema inakuja kufuta hukumu ambayo iliachwa na hadithi iliyotangulia, hadithi ya Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu ta'ala anhu wa arda. Kwa sababu kwa mujibu wa hadithi ya Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu inayosema alma'u min alma, kuoga sababu yake ni mtu kutokwa na manii. Sasa maana yake mtu kama amekutana na mke wake lakini hakutokwa na manii, hawajibikiwi kuoga. Umekutana na mkeo kimwili lakini manii hayakutoka, je, hauwajibiki kuoga janaba? Hadithi hii ya Abu Huraira ndio inakuja kuweka mambo sawa kwa kusema idha jalasa baina shu'abiha al-arba, atakapojiposition mwanaume katika kona zile nne za mwenzake, thumma jahadaha, kisha akafanya michakato ile ya tendo la ndoa, faqad wajaba alghuslu, pale amewajibika kuoga janaba. Haijalishi ametoa maji ama hajafanya nini, hajatoa, anawajibika. Hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam zinasomwa katika sura hii. Na wapo baadhi ya watu ambao bado wanadhana ya kuwa endapo mtu atakutana na mwenzake lakini manii hayakutoka, pale uwajibu wa kuoga haupo. Hao bado wapo, sawa sawa. Na walikuwepo baadhi ya wafuasi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao walikuwa wakisema kwamba man jamaa amraatahu wa lam yumni, atakayekutana na mke wake kimwili na hakutoa manii, wenyewe wanasema yatawadda kama yatawadda lisala, anatakiwa atawadhe kama anavyotawadha kwa ajili ya nini? Ya sala. Wa yaghsil dhakara, na aoshe kiungo chake cha siri. Sawa sawa. Naam. Lakini kama qala al-Imam al-Bukhari, kama alivyosema al-Imam al-Bukhari kuwa hili la kuwa mtu asipotoa manii hawajibikiwi kuoga, hili lilikuwa katika kipindi cha mwanzo cha Uislamu, pale walikuwa wamepewa ruhusa, kwa maana kama mtu hakutoa manii hakuna uwajibu wa kuoga. Kana fi sadri al-Islam, lilikuwa katika kipindi cha mwanzo cha Uislamu, lakini baadaye likaja kufutwa, na hadithi iliyokuja kufuta ni hadithi hii, idha jalasa baina shu'abiha al-arba thumma jahadaha faqad wajaba al-ghusl. Kwa awe ametoa manii awe hajatoa manii, madam panga lilikutana na ala, sawa sawa. Naam. Na imekuja katika hadithi, idha massa al-khitanu al-khitan wajaba al-ghusl, idha massa al-khitanu al-khitan wajaba. Khitani inapokutana na khitani ya kike, khitani ya kiume na khitani ya kike zinapokutana, uwajibu wa kuoga unafanya nini? Sio lazima mtu awe ametokwa na manii. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Naam. Wazada Muslim, na al-Imam Muslim alayhi rahmatullah akazidisha, akaweka nyongeza, akasema wa illam yunzil, wa illam yunzil, hata kama hakutoa nini manii, anatakiwa kwa kitendo cha kukutana na mke wake akafanya nini? Akaoge. Na hii ndiyo kauli ambayo ni sahihi. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Tunaendelea na hadithi ya tatu. Hadithi hii imepokelewa na Ummi Salama. Ummi Salama ni mke wa Mtume Muhammad Salawatullahi wasalamuhu alayhi. Na Ummu Salama historia yake ni maarufu, mara nyingi nafanya nini? Naikariri. Ni mwanamke ambaye alikuwa na mapenzi sana na mume wake Abu Salama. Leo tuko ndani ya mwezi wa Dhulqaada, juzi tumetoka katika mwezi wa Shawwal, ambapo ndani ya Shawwal kuna historia ya vita vya Uhud. Ndipo ambapo mume wa Ummu Salama alipata majeraha makubwa, majeraha ambayo yalisababisha Abu Salama kupoteza maisha. Wakati Abu Salama yupo katika kipindi cha mwisho cha maisha yake, anauguza majeraha, Ummu Salama kwa mapenzi yake kwa mume wake akamwambia mume wake, mume wangu Abu Salama, naomba nikuahidi kama ishara ya upendo wangu kwako. Abu Salama akamuuliza mke wake, unataka kusema nini mke wangu? Nabii. Ummu Salama akamwambia Abu Salama, mimi ninakuahidi ukifa mume wangu, mimi siko radhi kuolewa na mwanaume mwingine yoyote baada yako. Wake zetu wanaweza? Sallallahu alaihi wasallam. Kwamba wewe Shakubanga bin Maganga uliokuwa unamwekea usiku, ukifa asiolewe na mwanaume mwingine. Ummu Salama anamwambia mume wake Abu Salama, ukifa mume wangu, mimi sipo tayari kuolewa na mwanaume mwingine kabisa kabisa, kwa namna ninavyokupenda. Angalia, angalia masahaba walivyolelewa na Mtume Muhammad. Mume mtu anamwambia mke mtu, idha ana mit, ukiona nimekufa mke wangu, fatazawaji, ukimaliza eda olewa, ukimaliza eda mke wangu olewa. Akanyanyua mikono Abu Salama kwa kusema, ewe Mwenyezi Mungu, mpatie mke wangu baada ya kifo changu mume bora kuliko mimi, ambaye hatokuja kumuudhi mke wangu. Sallallahu alaihi wasallam. Mimi na wewe lini tumeombea dua hiyo wake zetu? Lini Sheikh? Ya Rab, mwanaume ewe Allah Subhanahu wa Ta'ala, mpatie mke wangu baada ya kifo changu mume bora kuliko mie, ambaye hatokuja kumuudhi mke wangu. Sallallahu alaihi wasallam. Sisi na Uislamu ni mabaina as-samai wal ard, mabaina as-samai wal ard. Anamwombea dua hiyo mke wake. Kafariki Abu Salama, fariki, akaja Abu Bakar anamtaka Ummu Salama. Ummu Salama akasema sitaki. Kaenda Umar pale, Ummu Salama akasema sitaki. Kaenda Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, anaambia ya Rasulullah, ukipata binti mwingine tofauti na mimi kikongwe mzee, itakuwa vizuri ya Rasulullah. Mtume anamuuliza shida nini? Ya Rasulullah, ni mraatu musinna, mimi ni mwanamke ambaye eji yangu imesogea, umri wangu ni mkubwa. Inni mraatu musbia, mimi ni mwanamke ambaye nina watoto wengi. Inni mraatun ghayura, ya Rasulullah, mimi ni mwanamke ambaye nina wivu uliopitiliza ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na baadhi ya wasomi wakasema ni vizuri kabla ya mtu kuolewa akataja mapungufu aliyokuwa nayo kwa mwenzake, akataja mapungufu aliyokuwa nayo kwa mwenzake. Mtu unakaa anaenda kuolewa mtu, kumbe kikojozi bwana, kumbe kikojozi bwana, kikojokojo. Katika ndoa ndiyo mume Anakuja kujua bwana, kumbe kojozi. Kwa hiyo ameweka wazi, mimi eji imeenda na watoto wapo. Wakina baadhi ya wakina mama wanaficha mambo yao. Weka wazi, mimi nina watoto, mimi nina wivu, kama alivyofanya nani? Ummu Salama. Tumekwambia sio na wasiwasi, swala la umri, na mimi umri wangu kidogo umeenda. Kwa hiyo mtu mzima kwa mtu mzima mwenzake. Na ndio maana sheria imesema hata kama mtu eji yake imeenda, ni vizuri akawa na mke. Maana kuna watu wana miaka 65, 70 wanasema ah, mimi bwana umri ume. Hapana. Katika Uislamu hakuna utawa, unatakiwa utafute mzee mwenzako wa miaka 60, mkae mnazungumza lugha zenu za kizezi. Sallallahu alaihi Muhammad. Hii habari ya kusema kwamba eji imeenda hakuna katika Uislamu. Lazima uwe na mwenzako, unalala naye, unapiga naye story, kiamka na hivyo. Lakini kusema kwamba wewe umri umeenda, hapana. Mtume anamwambia Ummu Salama kwamba kama eji imeenda na mimi mtu mzima, mtu mzima kwa mtu mzima mwenzake, ama kuhusiana na watoto wangu nitawalea na ninamkabidhi hao watoto Mwenyezi Mungu wangu. Leo kuna baadhi ya watu wakioa, hasa wakioa wanawake walioachika, wanawake walioachika au wanawake ambao waume zao wamefariki, wajane, hataki hata kuwaona watoto wa mke wake. Leo kuna changamoto pande zote mbili. Upande wa mume hana mapenzi kabisa na watoto wa mke wake. Umempenda mke, penda na watoto wake. Una chochote cha kufanya, hata kama wapo wanaowajibika kisheria kuwatunza wale watoto wa mke wako ambao wamekuja nao au umemkuta nao, watunze, waangalie. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anaoa wajane, alikuwa anamuoa mjane na anawalea wale watoto wa yule mjane. Unalea mayatima wale. Lakini unamkuta mtu anamuoa mjane, akishamuoa anakaa naye yule mjane, ana watoto. Inafika siku ya sikukuu anawanunulia nguo watoto wake tu. Wale watoto hata kama wawili wa mke wake yule aliyemuoa, hata kama wako pale katika nyumba wanayoishi, hawanunuli nguo za sikukuu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hata ubinadamu kwamba wale hawana baba, baba yao ni wewe, unatakiwa uwalee, uwahudumie, usiwaonyeshe tofauti ya kwamba hawa umezaa na mkeo, wale mkeo amekuja nao. Wengine wanaenda mbali kabisa, kama mke aliyomuoa ndio amekuja na kabinti kidogo kamekuwa kuwa tayari kamevunja ungo, anapitia na binti mwenyewe. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sheikh anacheka, ameaoni haya yapo. Mtu amekaa yuko na mama yake, lakini mate anamtoka kwa mtoto wa mke wake. Aina gani ya haya? Namna gani tulivyokosa haya watu? Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha kuoa wajane, wa ankihul ayama minkum wasalihina min ibadikum wa imaikum in yakunu fuqara yughnihimullahu min fadli. Wajane waolewe. Sisi tupo pamoja? Usiogope. Mwenyezi Mungu amesema in yakunu fuqara yughnihimullahu min fadli. Usiogope. Mwenyezi Mungu katika ndoa akachukua dhamana, sharti uwe unaoa kwa ajili ya kulinda dini, unaoa kwa ajili ya kulinda basi. Kwa huyu ndiye Ummu Salama.
Na ndani ya mwezi huu wa Dhulqaada kuna tukio la Ghazwatul Hudaybiyah wa Bai'atur Ridwan, vita vya Hudaybiyah na mkataba, kiapo cha maridhiano, Bai'atur Ridwan. Laqad radiya Allahu 'anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajara. Tumeko chini ya mti pale, masahaba wanaenda kula kiapo cha utii, kwa maana wapo radhi kupoteza maisha kwa ajili ya Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi na kulipiza kisasi kama Uthman ibn Affan ameuawa na Makuraishi. Tutakuja kukieleza kisa hichi kwa upana wake, Ghazwatul Hudaybiyah wa Bai'atur Ridwan. Na hapa uwerevu na umakini na uhodari wa Ummu Salama unaonekana pale masahaba waliposita kutekeleza maagizo ya Mtume Muhammad. Hapa kuna msingi wa mashauriano kati ya mke na mume. Mtume amefanya maamuzi magumu, lakini maamuzi hayo yametokana na ushauri aliyoshauriwa na mke wake. Sasa tutakuja kueleza ile tukio kwa upana wake lilikuwaje, nafikiri katika darsa inayokuja. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Wa an Ummi Salama, kutoka kwa Ummi Salama mke wa Mtume Muhammad salawatullahi wa salamuhu alayhi, anna Umma Sulaim, kuwa Ummu Sulaim. Ummu Sulaim tunamfahamu. Ummu Sulaim ni mama yake na Anas ibn Malik, khadimu Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Anas ibn Malik mtumishi wa Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Huyu mama ana historia kubwa huyu Ummu Sulaim. Allahu akbar. Mimi kila nikimtaja huyu mama lazima nitaje historia yake. Huyu mama ilikuwa ndiyo sababu ya kusilimu Abu Talha. Alikuwa ana mume wake anaitwa Malik ibn Nadhir. Huyu mume wake alikuwa ni mushriki, mshirikina. Na Ummu Sulaim aliposikia kuhusiana na Uislamu akaslimu, na akawa anamfundisha mwanaye Anas ibn Malik kalimata tauhid, la ilaha illa Allah. Akawa anamfundisha mwanaye. Baba mtu kusikia mke wake ameslimu na kuona mke anamlakinisha Anas ibn Malik la ilaha illa Allah, anamwambia mke wake, la tufsidi alayya ibni, tafadhali chonde chonde usiniharibie mwanangu. Yani mume anamwambia mke wake usiniharibie mwanangu. Sababu ya mke kumharibu mtoto ni kumlakinisha la ilaha illa Allah. Ummu Sulaim anamjibu mume wake, anamwambia mimi sikuharibii mwanao, mimi ndo nakutengenezea mwanao. Hii la ilaha illa Allah ndo inakutengenezea mwanao. La ilaha illa Allah ni neno kubwa sana, kalimata taqwa ndo neno la uchamungu. Hili neno halina mzaha. Man kana akhiru kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna, mtu ambaye mwisho wa maneno yake itakuwa ni la ilaha illa Allah anaingia wapi? Peponi. Neno zito. Na ndio maana hata yule sahaba aliyemuua yule mshirikina aliyokuwa anakimbia vitani, watarada Usama rajulan, Usama akamfukuza mtu mmoja katika vita, fatashahada, akasema la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Usama akamfuata akamkata kichwa. Ikaletwa taarifa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulullah, unajua aliyotokea yapi? Kijana wako amemuua mtu, amesema la ilaha illa Allah. Akamwita, wewe imekuwaje umemuua yule amesema la ilaha illa Allah? Akamwambia, ya Rasulullah, innama qala dhalika tafallutan min alqatli, Yule alikuwa amesema hayo maneno ya la ilaha illa Allah, alikuwa anaukimbia upanga wangu, alikuwa anajua tayari nishamzidi ujanja, nilikuwa namuondoa, anaondoa maisha yake. Akaona njia ya kupona kusema la ilaha illa Allah. Mtume akamwambia, ashaqaqta qalba, je, uliupasua moyo wake ukaona kweli ndani ya moyo wake amekusudia kuepukana na upanga wako? Uliupasua moyo wake? Kaifa bila ilaha illa Allah, unauaje mtu amesema la ilaha illa Allah? Usama anasema fama zala yuatibuni, hakuacha Mtume sallallahu alaihi wasallam akinilaumu na kunisema mpaka nikatamani lile tukio wakati linatokea, pengine nisingekuwa nimesilimu wakati ule, ningesilimu baada ya lile tukio, kwa namna alivyokuwa ananilaumu kutokana na kumuua mtu amesema la ilaha illa Allah. Kwa la ilaha illa Allah ni neno. Akasafiri Malik ibn Nadhir kwenda Syria kwa ajili ya biashara, ukamkuta umauti huko Syria. Ummu Sulaim akabaki hana mume. Alipofika katika mji wa Madina, Abu Talha akamuona Ummu Sulaim. Na Ummu Sulaim alikuwa amezala. Kuna wakina mama ambao hata kama amezaa lakini unamuona bado kama hajazaa vile. Yaani mtu amezaa lakini kama ndo alikuwa Ummu Sulaim. Sasa Abu Talha akamtaka Ummu Sulaim, akamwambia wewe Ummu Sulaim, Sulaim bwana, nimekuelewa bwana, sasa nataka nikuoe. Ummu Sulaim akamwambia, sikiliza, mimi bado mwanangu mdogo, subiri mwanangu akue, akishakuwa basi njoo tutayajenga. Kwa hiyo kalenda katika Uislamu ni jambo la kawaida. Yaani wewe mwanaume kupigwa kalenda na nani? Na mwanamke ni jambo, sheka anacheka. Ni jambo la kawaida. Tena Abu Talha amepigwa kalenda zaidi ya mwaka, zaidi ya, anasubiria jibu kwamba ombi lake limekubaliwa ama halijakubaliwa, zaidi ya mwaka, mpaka Anas amekuwa mwamba, akasubiria tu. Alipoona Anas amekuwa sasa anaweza kukaa kuzungumza, akamfuata akamwambia Ummu Sulaim, Ummu Sulaim, nakumbushia ombi langu. Sallallahu alaihi Muhammad. Ummu Sulaim akamwambia Abu Talha, inna rijalan amthalaka mimman la yurad, hakika wanaume mfano wako wewe Abu Talha ni katika wanaume ambao wakiweka ndoano kwenye bahari haitakiwi ndoano hiyo kutoka katika bahari bila ya samaki. Yaani akimtaka mwanamke, mwanamke hatakiwi kukataa, mfano wako wewe. Lakinnaka rajulun kafir, lakini shida yako wewe sio Muislamu. Fa idha aslamta aj'alu islamaka li mahara, ukislimu Uislamu wako ndio utakuwa mahari yangu mimi. Sallallahu alaihi wasallam. Ukislimu, kuslimu kwako ndio mahari yangu. Na leo subhanallah wala ilaha illa Allah, naona hata tabu kuzungumza hivi sasa. Talaka zimekuwa nyingi na kumekuwa na shida katika kuoa, ndivyo sivyo? Sasa shehe wangu kama hivi Daruweshi pale nyuma anaambiwa mahari milioni 2, anaenda kuitolea wapi mahari milioni 2? Kwa mwenye hela milioni 2 sio pesa. Lakini shehe wangu Chakubanga bin Maganga milioni 2 anaitolea wapi? Kwa hiyo kuna ugumu kwenye kuingia katika ndoa, lakini sasa kubaki katika ndoa kwenyewe ndo changamoto. Mimi kila siku napokea kesi. Kesi ya mwisho kupokea, watu wapo katika ndoa wamezaa, lakini kuna mmoja yeye katika maisha ya ndoa yeye huwa hamwazi mwenzake salamu. Yaani yeye asiposalimiwa ndio imefanya nini? Imetoka. Wako ndani ya ndoa miaka 18. Akisafiri kimya mpaka wa huku mke huyo Aulize, vipi, umefika salama? Ndiyo, kamaliza. Sasa mke anajiuliza, haya maisha mpaka lini? Yaani mimi kila siku ndio niwe namuanza tu mwenzangu, ila mimi kutoka kwake hana mpango kabisa. Kuna shida katika malezi, kuna shida katika malezi, na ile dhana ya kuishi na mke kwa wema bado haijajulikana. Ile waashiruhunna bil ma'ruf, ishini na wake zenu kwa maarufu, haijajulikana. Kwa hiyo huyu ni mwanamke wa kwanza kujalia Uislamu wa mtu kuwa ndio nini? Mahari. Na sisi jamani, tufanye mahari ziwe nyepesi, tusifanye mahari ikawa ngumu. Kama mtu uwezo hana, apewe mke kwanza, sherehe baadaye. Kwani sherehe zina ulazima gani? Kuna ulazima wa kufanya sherehe? Kwa mtu akaye anajipanga kutafuta hela za sherehe miaka 5, miaka 6, na wakati mwingine asipate nini. Fanyeni mambo yasiru wala tuasiru, fanyeni wepesi katika mambo, msifanye mambo yakawa mazito. Bashiru wala tunafiru. Sera ya Uislamu ni kuwepesisha nini? Yuridu Allahu bikum al-yusra wala yuridu bikum al-usra. Mungu hataki mambo magumu magumu. Wala yushadda hadha ad-dina ahadun illa ghalaba. Dini mtu akiletea uzito tu itamshinda yeye. Sawa sawa. Anna Umma Sulaim, kwamba Ummu Sulaim wa hiya imra'atu Abi Talha, na huyu Ummu Sulaim ni mke wa Abi Talha. Qalat, alisema ya Rasul Allah, ewe mjumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala, inna Allah la yastahi min alhaq, hakika Allah subhanahu wa ta'ala haonei haya haki, hana kawaida ya kuonea haya nini haki, hana haya Mwenyezi Mungu katika haki. Inna Allah la yastahi an yadriba mathalan ma ba'udatan fama fawqaha, Mwenyezi Mungu hana haya katika haki. Fahal ala almar'ati alghusl, je, anawajibika mwanamke kuoga idha ihtalamat, atakapoota njozi za Simba na Yanga wakati wa usiku? Qal, Mtume akasema naam, ndiyo, mwanamke analazimika kuoga anapokuwa ameota au ameona anacheza mechi kwa Mkapa. Sawa sawa, idha ra'atil maa, lakini pale atakapoona nini, maji yamefanya nini, mtoka, akaona katika nguo, akaona pale katika mahbal maeneo yake, akaona kuna maji yale yanayoonyesha kwamba alishiriki tendo. Sawa sawa, na atakapoyaona yale maji hapo alaiha alghuslu, anatakiwa kuoga. Alhadithu muttafaqun alayhi, hadithi hii imepokelewa na al-Imam al-Bukhari, lakini vile vile imepokelewa na al-Imam Muslim alayhima rahmatullah. Kwa hadithi hii inatufundisha kuwa wanaoota au wanaoona mechi za Simba na Yanga wakati wakilala usiku sio wanaume peke yao, na wanawake vile vile, kwa mujibu wa maelezo ya Ummu Sulaim mke wa Abu Talha, anamuuliza ya Rasulullah, inna Allaha la yastahi min alhaq, Mwenyezi Mungu hana haya na haki. Fahal ala almar'ati alghuslu idha ihtalamat, je, anawajibika mwanamke kuoga anapokuwa ameota anafanya tendo la ndoa? Qala na'am, anawajibika. Idha ra'at alma, atakapojiridhisha maji amefanya nini? Muttafaqun alayhi, hadithi hii imepokelewa na al-Imam al-Bukhari na al-Imam Muslim. Hapa kama anavyoona mwanaume wakati wa usiku katika ile michezo ya tendo la ndoa, mwanamke vile vile anafanya nini? Anaona. Wa hadha at-takhayyulu Almanami la yadullu ala naqsin fi din, na haya mambo ya kuona michezo kama hii katika njozi hayaashirii kwamba mtu ana mapungufu katika dini. Sawa sawa. Bwana wewe mbona hiyo michezo unakuwa unaiona ona sana usiku peke yako tu, ukamtia kasoro mtu kwa sababu ana, hata kama leo kaota kaona yuko kwa Mkapa, kesho yuko kwa Mkapa, kesho kutwa yuko kwa Mkapa, hili aliashirii kuwa ana mapungufu katika nini? Katika dini. Sawa sawa. Kwa ushahidi kuwa hili amelizungumzia Imraatu Abi Talha, mke wa Abu Talha, na Abu Talha amepata bahati ya kuwa ni mujaba da'wa, ni sahaba ambaye akimwambia Mwenyezi Mungu lake linakuwa kwa malezi na mapenzi na jitihada aliyoifanya huyu Ummu Sulaim. Alimjenga mume wake kuhakikisha kuwa anakuwa akimwambia Mwenyezi Mungu lake linafanya nini? Linakuwa. Sasa umeona sisi leo mara nyingi mume wewe ndio umlee mke nini, waliotangulia wapo makomando wa kike, wao ndo walikuwa wanalea wanaume, wanawafundisha katika mafundisho ya dini, wanatoka kuwa watu wa kawaida wanakuja kuwa ni auliyaullah, ni mawalii wa Allah subhanahu wa ta'ala. Tumeelewana vizuri eh? Naam. Sasa wasomi wakasema haya maji haya yana sura tatu. Haya maji ambayo mtu anaweza akawa yamemtoka yanaweza kuwa na sura tatu. Sura ya kwanza, anaweza akajiridhisha kama kweli yale ni manii, na manii yana sifa maalum, sawa sawa, harufu yake sawa sawa, harufu ya manii inajulikana, Inajulikana harufu yake na rangi yake inajulikana, sawa sawa. Kwa hiyo akijiridhisha kuwa ni manii anatakiwa kuoga, au akajiridhisha sio manii ni madhii, sio manii ni madhii, fa huwa najasa. Hayo maji kama ni madhii yatakuwa ni najis, sawa sawa. Naam. La ghair yajibu alayhi ghasluha wa laysa alayhi ghuslun, anatakiwa ajisafishe tu, asafishe kwa sababu ni najisi, lakini hana wajibu wa kuoga, sawa sawa. Anawajibika tu kuosha kiungo chake kile cha faragha, na hana wajibu wa kuoga akijiridhisha kuwa ni nini, ni madhii. Lakini kama ameshtuka, mtu ameshtuka akakuta ana maji akawa hajui, je, yale maji ni manii au madhi? Hajui haya ni manii au madhi. Hapa kuna sura mbili. Sura ya kwanza, kama kabla ya kulala labda alikuwa amejishikashika au amejichezea. Wengine wale wenye tabia mbaya za kuangalia picha za ex za ngono, labda kabla ya kulala alikuwa anafanya nini? Anatazama, sawa sawa, anashtuka baada ya kupitiwa na usingizi, anashtuka anaona maji, akawa hajui haya ni manii au madhi. Lakini kabla ya kulala kulikuwa kuna jambo lenye mahusiano na starehe ambalo lilikuwa limeishughulisha akili yake, sawa sawa. Falghalibu annahu, sawa sawa, madhiyun fayajibu alayhi ghaslu ma asaba badanahu au thawbahu min, hayo yatakuwa ni madhi, kwa sababu madhi mara nyingi yanamtoka mwanaume anapokuwa ana mawazo fulani, sawa sawa. Haya yanaitwa ni madhi, mawazo fulani. Naam, kwa hapa halazimiki kuoga. Lakini kama kabla ya kulala hakutanguliwa na mawazo ya starehe, mambo ya tendo, sawa sawa, Fahuna yajibu alaihi alghuslu, hapa anawajibika kuoga. Wa yajibu alaihi ghaslu ma asaba badanahu au thawbahu ihtiyatan, na wakati huo huo anawajibika kuosha mwili wake, kuosha kiungo chake na nguo zake kama tahadhari. Tumeelewana vizuri eh? Naam. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Huu ni wakati wa adhana. Baada ya adhana tutamalizia hadithi moja, alafu tutafungua maswali. Hadha wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
Allahumma rabbi hatta sayyidina Muhammad اللهم نسألك العفو والعافية. Na mimi nafikiri hadithi hii tutaiunganisha na ile hadithi inayozungumzia sababu za mtoto kufanana na mzazi wake wa kiume na sababu zinazopelekea mtoto kufanana na mama yake au mamani, kwa sababu hadithi zote hizi zimeunganishwa sehemu moja. Kwa tutaanza hadithi ya Anas ibn Malik ikiunganisha hadithi ya mwanzo, alafu tutaambatanisha na hadithi hii inayozungumzia sababu zinazopelekea mtoto kufanana na baba au kufanana na mama, kwa sababu zote zipo katika hadithi moja. Na kuna mtu anasali, mwenye swali aulize. Naam, karibu.
Assalamu alaikum.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Swali la kwanza
Naam.
tunazoea kwamba labda kuna shurutu ya husulu janaba, jue ziko ngapi, na vile vile kuna kidogo kuna kutofautiana.
Naam.
Wengine wanasema unapooga baada ya siku ya tatu mule itakuwa maji itakuwa mustamal, haifai kuendelea kuogea janaba.
Ndiyo. Sawa sawa.
Wengine wana hadithi wanasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa wanaogeshana na Aisha radhiallahu anha.
Sallallahu alaihi wasallam. Ndiyo.
Hapo tulikuwa ni kwamba
Ufafanuzi. Naam. Shekhe ametaka tufafanue namna ya kuoga janaba, lakini hadithi ya kuoga janaba bado hatujaifikia. Hadithi ya kuoga janaba bado hatujafikia. Hii hapa hadithi ya Aisha, namna alivyokuwa akioga janaba Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Sasa naona tabu kuruka kwenye hii hadithi. Sawa sawa. Hii hadithi tutaisoma siku hiyo, hadithi hii tu, kwamba siku hiyo tutasoma namna alivyokuwa akioga janaba Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Leo tunajifunza ama tumejifunza mambo yanayopelekea mtu kuwajibika kuoga janaba. Tukasema sababu ya kwanza ni kutokwa na manii. Kutokwa na manii, sababu ya kwanza. Aidha yao yametoka automatic au amejitoa mwenyewe. Automatic kwa kuota akaona mambo yameharibika, sawa sawa, au kwa kusababisha yeye mwenyewe manii kutoka, kwa mfano kupiga puchu, sawa sawa, kupiga puchu, na kwa mfano kufanya tendo la ndoa, sawa sawa. Naam, haya ndiyo mambo ambayo yanasababisha mtu awajibike kuoga janaba. Tumeelewana vizuri eh? Kwa hiyo tutakuja kusoma namna ya kuoga janaba, namna ya kuoga janaba. Nafikiri darsa inayokuja tutakuwa tumefikia hadithi hiyo. Sawa sawa, mzee wangu. Kuna mtu anasali? Unasali mzee wangu? Naam, Sheikh, karibu.
sababu ziko mbili.
Naam.
Watu wengine wanaweza wakaingiliana, lakini katika kuingiliana huko wanaweza katokea hata dakika 10, 20, lakini wote wakawa hakuna mtu hata mmoja alomaliza.
Naam.
Alafu labda ikatokea kugongwa mlango au kuitwa mtu haraka au simu na vipi atoke.
Naam.
Sasa pale ikawa lile pambano halijaisha.
Ndiyo.
Je, hapo shekhe, hao wote watahitajika waoge janaba na hakuna hata mmoja alimaliza?
Naam. Naam, Sheikh anasema mke na mume wameingia katika mechi za Kombe la Mapinduzi, sawa sawa, lakini pambano halikumalizika, mechi haikumalizika, Ushindi haukupatikana kwa timu zote mbili, kwa lolote lile ambalo linaweza kuzingatiwa kama ni sababu. Labda wapo katikati ya pambano, kuna mtu karuka ukuta kaingia ndani, haya kila mtu sawa sawa. Au wapo katika pambano, mlio wa risasi, kama kipindi ambacho tulichotangulia katika nchi yetu, sawa sawa. Sasa hawa inakuwaje wanawajibika kuoga? Sheria inasema hivi, idha jalasa baina shu'abiha al-arba thumma jahadaha faqad wajaba al-ghusl. Sawa sawa, mwanaume atakapokuwa amejiposition kwenye uwanja akaanza kuzunguka na mpira, sawa sawa, thumma jahadaha, chenga zote akapiga, faqad wajaba, hata kama hajashinda, hata kama hajafanya nini, hajashinda, faqad wajaba alghusl. Hapa amewajibikiwa na kuoga janaba, yeye mume na yeye mke, wote wanawajibika kuoga janaba. Hii ndiyo kauli ambayo inategemewa katika sheria, na msingi wa hadithi ni hadithi ambayo tumeisoma hivi punde kutoka kwa Abi Huraira, Mwenyezi Mungu amuie radhi. Naam, karibu.
Kuna watu kwenye wanaume hawapo na kwenye wanawake pia hawapo.
Naam, naam.
Wanapokwenda kushirikishwa katika jambo hili, nao wanalazimika kuoga yale mabwabwa yale.
Shekhe anauliza, kuna baadhi ya binadamu kwenye wanaume hawapo, kwenye wanakike vile vile hawapo. Sasa hawa ni watu wa aina gani? Inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum 'inda Allahi atqakum. Sasa huyu kwenye wanaume hayupo, kwenye wanamke hayupo. Binadamu mwenzetu huyu lazima atakuwa na upande huo mmoja ambao unafanya kazi zaidi na ndio unaomtofautisha na upande mwingine. Tumeelewana vizuri eh? Naam. Kuna wengine wanakuwa na tupu mbili na kuna moja ambayo inafanya kazi zaidi kuliko nyingine. Kwa atahukumiwa kwa kile kiungo ambacho kinafanya kazi zaidi kuliko. Kwa kama ni upande wa kike atakuwa nani? Mwanamke. Kama ni upande wa kiume atakuwa nani? Lakini lazima awe na upande, aidha mwanamke au wa alzaka alkhitanu alkhitan. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameweka wazi, atakapokuwa mtu yupo katikati ya kona nne za uwanja, awe nani? Mwanamke awe nani? Mwanaume. Yupo katika mita 100 zile za uwanja. Wa alzaqa alkhitanu alkhitan, sawa sawa. Wa alzaqa alkhitan alkhitan, na tupu ikagusana na tupu, wajaba alghusl, wajibu wa kuoga unafanya nini? Idha massa alkhitanu alkhitan wajaba alghusl. Kwa hiyo huyo anaweza imma kuwa mwanaume au imma kuwa, tumeelewana bado hapo Sheikh?
Na anayejifanya mwanamke hali ya kuwa yeye si mwanamke, ndio ninamuuliza mimi.
Na
Na anayejifanya yeye ni mwanamke hali ya kuwa si mwanamke, ndio huyo ninayemuuliza mimi.
anayejifanya kuwa ni mwanamke na si mwanamke akafanya kitendo gani?
Anafanya yale mambo ya kaumu Luti, tuseme labda
Wajaba alghuslu, wajaba alghuslu, anatakiwa akaoge lazima.
Umeelewana vizuri eh? Naam. Unajua hili jambo la janaba linaonekana kama vile jambo geni. Mimi wakati nasoma Sudani, kuna mwalimu wangu mmoja alikuwa anatufundisha akida, alikuwa anasema alikuwa anatufundisha maharatu lugha al-arabia, stadi za lugha ya Kiarabu. Asema hata katikati huko ya mji kuna baadhi ya watu ukiwaambia unatakiwa ukaoge janaba, nasema le, kwa nini nioge janaba? Huyu mke wangu mimi, janaba la nini? Sasa kwa hili jambo, maarifa kuhusiana na janaba ni maarifa muhimu sana. Mimi leo nashangaa bado baadhi ya watu wanakaa wanapigizana kelele, sijui huyu kanzu yake fupi, sijui huyu kafuga, huyu hajafuga, sijui huyu umeingia hujaingia. Tuna mambo mengi ya kuelimisha jamii. Sawa sawa? Naam, wallahu wa rasuluhu a'lam. Kuna swali lolote? Nafikiri hamna swali. Aya, wallahu, tusomeni zile sura zetu. Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi katika mambo yetu kwa alam nashrah, atubariki katika vipato vyetu li ila fi Quraishi, atulinde na hasadi, qul a'udhu birabbil falaq, na waliolala katika makaburi Mwenyezi Mungu awafanyie sahali katika makazi yao kwa jaha na baraka ya Mtume Muhammad salawatullahi wa salamuhu alayhi. Bismillahir rahmanir rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, fa idha faraghta fansab wa ila rabbika farghab. Bismillahir rahmanir rahim. Liilafi Quraish ilafihim rihlatash shita'i was-sayf فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق من شر غاسق إذا وقب من شر النفاثات في العقد من شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. Tuwape hawa wanaorusha matangazo na wenyewe tuwape alam nashraha moja wao, khususia yao, kwa sababu wanafanya kazi kubwa sana, na wallahi hakuna anayewalipa zaidi ya Mwenyezi Mungu, hakuna anayewalipa hao. Na hizi darasa wanazifuatilia watu wengi sana. Mi watu kutoka Ujerumani wananipigia simu, shekhe, kuna kitu umekizungumza, tunaomba ufafanuzi. Hii darasa sio ya Ndugumbi, hii darasa imekuwa ni darasa ya dunia, watu mpaka huko nje ya nchi wanazifuatilia hizi darasa. Kwa hiyo tuwape alam nashraha moja, Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi. Wanahitaji kamera, wanahitaji vifaa, Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, fa idha faraghta fansab wa ila rabbika farghab. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. اللهم ربنا ارزقنا رزقا جزيلا واسعا مترادما وامنا وايمانا من الشوب سالما، معروفك المعروف زدنا مكارما، وبارك لنا في الزرع والذرع دائما، ونمي لنا عشب النبات ومرعاه. طلبناك يا رب البرية أعطنا من الكرم الفياض إصلاح شأننا، أجرنا من الخذلان يا رب واهدنا بجودك يا ذا الجود والطول والغنى. اللهم اغفر لأهل القبور من المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات، واجعل اللهم في قبورهم الضياء والنور والفسحة والسرور والبهجة والحبور والمغفرة على أهل القبور، إنك مالك رب غفور رحيم. دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام، وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين. Tukutane tena Ijumaa ijayo.